Ubora wa siku ya Ijumaa, fadlu yaumi aljumaa. Kwanza tunaanzia na namba moja, ubora au fadhila ya siku ya Ijumaa. Warada, imepokelewa hadithi anna yauma aljumaa, inayoonyesha kwamba siku ya Ijumaa au mchana wa Ijumaa, khairu ayami lusbui, ndiyo siku bora katika wiki nzima. Warada, imepokelewa anna yauma aljumaa, kwamba hakika siku ya Ijumaa khairu ayami lusbui, ndiyo siku bora katika masiku ya wiki nzima. Ushahidi huo fa an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Allah rehma na amani juu yake amesema, khairu ayamin, siku bora, talaat fihi shamsu, ambayo inachomozewa na jua, basi ni yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Sharuka anasema an Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiyya anna rasulallahi, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kala, amesema khairu yaumin, siku bora, talaat fi shamsu, ambayo inachomozewa na jua, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini bora? Fihi, ndani ya siku ya Ijumaa, khulika Adam alayhi salam, ameumbwa Nabii Adam salam, kaumbwa Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, udkhila aljannata, aliingizwa peponi Nabii Adam katika siku ya Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, ukhrija minha, alitolewa katika pepo pale alipoomba habitu minha jamia, ilikuwa ni Ijumaa pia. Jingine, wala taqumu saa, wala hakisimami kiyama, illa fi yaumi ljumaati, isipokuwa kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa mambo hayo yote yanaonyesha kwamba yamewekwa yote kwenye siku hiyo kuonyesha utukufu wa hiyo siku. Hadithi rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha Imam Tirmidhi hadithi hiyo. Nyingine, wana Abi Lubaba al-Badri, kutoka kwa Baba Lubaba al-Badri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, sayyidul ayami, siku bora, bwana wa masiku, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Wa a'dhamuha inda Allah, tena Ijumaa ndiyo siku ambayo a'dhamuha, iliyokuwa imetukuzwa sana, inda Allahi, mbele ya Allah Taala mtukufu. Wa a'dhamu inda Allahi, na siku ya Ijumaa ni tukufu kwa Allah Taala mtukufu, min yaumil fitri, kuliko ile siku ya Eid al-Fitri, wa yaum al-Adha, na kuliko siku ya yaum al-Adha, ile siku ya Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, khamsu khilalin, kuna mambo matano. Kwanza, khalaqa Allahu azza wa jalla, ameumba Allah aliye na nguvu, wa jalla, aliyetukuka, fihi, ndani ya Ijumaa kamuumba Adam alayhi salam, Nabii Adam alayhi salam kaumbwa siku ya Ijumaa. Wa ahbata Allahu taala, na akamteremsha Allah mtukufu, fihi, kwenye siku ya Ijumaa, Adam, kamteremsha Adamu, ila al-ardhi, kuletwa ardhini, duniani. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, tawaffa Allahu taala Adam, Allah alimfisha Adam. Nabii Adam kaumbwa Ijumaa, kafa Ijumaa, kafishwa siku ya Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, saatun, kuna wakati, saatun, kuna wakati, wakati huo la yasalu labdu, haombi mja fiha, kwenye wakati huo, shaia, jambo lolote, illa, isipokuwa atahu Allahu taala, atapewa na Allah mtukufu, iyahu, jambo hilo. Ma lam yasal haraman, madhal hajaomba jambo la haram, basi akiomba jambo katika wakati huo Ambao umo katika Ijumaa harejeshwi dua yake. Wafihi, na ndani ya Ijumaa, takumu saa, kitasimama kiyama. Kiyama pia kitasimama Ijumaa. Ma min malakin, hakuna malaika yoyote, muqarrabin, ambaye yuko karibu na Allah, wala samain, wala mbingu, wala ardhin, wala ardhi, wala riyahin, wala upepo, wala jibalin, wala milima, wala baharin, wala bahari, illa, isipokuwa vyote hivyo, hunna, vitu hivyo, yashfakna, wanaogopa sana, min yaumil jumaa, wanaiogopa sana siku ya Ijumaa. Inatisha sana. Si malaika, si mbingu, si ardhi, si upepo, si jibal, milima, si bahari, vyote hivi vinaiogopa sana siku ya Ijumaa. Na ndiyo maana kuna riwaya moja, athar moja inakuja kwamba anasema kuna sahaba kama sikosei, alikwenda kumtembelea mwenzake kaburini. Alipokwenda kumtembelea kaburini, hapana, waliagana kwamba bwana, si hata tukifa tuendeleze urafiki wetu kutembeleana. Basi mmoja alipofariki akakaa muda mrefu sana hajaenda kwa mwenzake usingizini kumtembelea. Yule aliye hai tu ndo anakwenda kaburini kumtembelea, anakwenda kaburi kumtembelea mwenzake na kumwombea dua, lakini yule aliyekufa hajaja kumtembelea huyu. Mpaka kuna siku nyingi sana ndo akaja. Kaja usingizini, kamuona, kaja kumtembelea, nyonge sana. Wakazungumza usingizini, kwa nini rafiki yangu umenitupa muda mrefu, lima jafautani, kwani umenipiga pande muda mrefu hujaja, na mimi nakuja kukutembelea lakini huja kunitembelea. Akamwambia kwamba mimi mwenzako sijaja kukutembelea kweli, kwa sababu toka siku ambayo nimefariki mimi nimewekwa kizuizini, kwa sababu niliazima sindano kwa jirani yangu, sijawahi kuirejesha. Kwa deni hilo la kwamba sikurejesha sindano nimewekwa kizuizini, ndio maana sijakutembelea hii leo. Yani kama nimepewa tu Allah na rehema zake kanipa nafasi angalau nije kwako nikwambie, nenda nyumbani kwangu, ukifika pahala fulani sindano iko pahala fulani, ichukue uipeleke kwa fulani. Akamwambia, mimi nakuona unapokuja unaponitembelea, lakini mimi sitaja kwa sababu hizo. Huyu akamuuliza, kwani unanijua mimi ninapokuja? Kaambia, la, sisi kule tunajua mpaka ndege wanavolia, wanavozungumza ndege siku ya Ijumaa. Sio wewe tunapokuja ukasalimia pale kaburini, sisi tunakujua bwana. Hata wale ndege asubuhi sabiha hata yaumal jumaa, asubuhi siku wanavolia sisi twajua. Akamuuliza, ndege wanasema nini siku ya Ijumaa? Akasema ndege Ijumaa wanasema rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, Mola wangu isalimishe, ipitishe salama Ijumaa hii, kwa sababu kiyama si Ijumaa. Basi wanaomba kwamba bado hawajawa hawa, bora ipitishe kwanza. Wewe unasikia wanalia tu chu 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 chu, kumbe wanasema. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba kweli hakuna si malaika, si mbingu, si ardhi, si upepo, si bahari, si milima, vyote hivyo vyaiogopa siku ya Ijumaa. Binadamu tu Ijumaa ndo anapanga appointment na kimada wake wakafanya uchafu. Anasema ma min malakin, hakuna malaika yoyote, Mukarrabin, aliye karibu na Allah, wala samain wala ardhi, wala mbingu wala ardhi, wala riyahin wala jibali, wala upepo wala milima, wala baharin wala bahari, illa isipokuwa hunna vivo, yashfiqna min yaumi ljuma, waiogopa siku ya Ijumaa hao. Hadithi rawahu Ahmadi wa Ibn Maja, imepokewa na Ahmad na Ibn Maja. Qala al-Iraqi, amesema bwana Iraqi, isnaduhu hasanun, mategemezi yake sanadi yake ni hasan. Namba mbili, addu'a fihi, kuomba dua katika siku ya Ijumaa. Yambaghi, inatakikana al-ijtihad, mtu ajitahidi fi duai, katika kuomba dua, inda akhiri saa, pale kwenye saa la mwisho, min yaumil jumaa, la siku la mchana wa Ijumaa, saa la mwisho la mchana, lile linalomalizia mchana. Riwaya nyingi kabisa, kuna riwaya zimekuja tofauti tofauti kuonyesha kwamba ni nyakati mbalimbali, lakini riwaya hasa zimekuja kuonyesha kwamba huo wakati ambao mtu akiomba lolote akubaliwa ni ile saa ya mwisho ya kumalizia mchana wa Ijumaa. Tuko pamoja? Na hapa tujifunze kitu, kwamba kumbe masiku hayako sawa, na vile vile saa nyakati haziko sawa sawa. Nafahamika? Nsifahamike vibaya. Yaani nsifahamike kwamba masiku hayako sawa maanake kuna masiku mengine yamekaa vibaya, sikusudi hivyo. Au saa haziko sawa maana yake nyakati haziko sawa maana yake nyingine zimepinda pinda. La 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 la. Inakusudia hazilingani katika ule ubora wake, katika ubora na kutokuwa bora. Yaani hadithi hii au kichwa cha habari hichi kinatuonyeshea kwamba kumbe katika dunia ziko siku ni bora zaidi kufanya matendo kuliko siku nyingine, kama ambavyo kuna nyakati, ziko nyakati ni bora zaidi kufanya matendo fulani kuliko nyakati nyingine. Tulijue hili, lakini si maana yake ya kwamba nyakati nyingine hazifai kufanya matendo hayo. La, nyakati zote zafaa kwa, lakini kuna makati na kuna siku inakuwa ni bora zaidi kwa matendo fulani. Ndio nasema yambaghi lijtihad fi duai, inatakikana mtu aombe dua, ajitahidi kuomba dua inda akhiri saa, pale kwenye saa la mwisho, min yaumi ljumaa, la mchana wa Ijumaa. Ushahidi wa hayo, fa an Abdillahi bin Salami, kutoka kwa Abdullah bin Salam kala, amesema qultu, nilisema kumwambia Mtume. Qultu, anasema nilisema, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani juu yake, wakati anasema maneno hayo, Mtume alikuwa jalisun, amekaa kitako. Nilisema hivi, inna lanajidu fi kitabillah, hakika sisi tunakuta kwenye kitabu cha Allah Taala mtukufu, fi yaumil juma, tunakuta kwamba ndani ya siku ya Ijumaa, saatan, kuna wakati, la yuwafikuha abdun, hauwafiki mja mu'minun, ambaye ni muumini, yusalli, akawa anasali au anaomba, yasalu llaha, akamuomba Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, na aliyetukuka, fiha, kwenye nyakati hiyo, shay'a, kuomba kitu chochote, illa qadha lahu, illa qudhiya lahu, isipokuwa hutekelezewa yeye hajatahu, haja yake. Sema nilisemaje? Inna lanajidu fi kitabillah, hakika sisi tunakuta katika kitabu cha Allah Taala mtukufu, fi yaumi ljumaa, katika mchana wa Ijumaa, saatan, kuna wakati, la yuwafiquha abdun, hatoupatia kuuwafiki wakati huo mja ambaye mu'minun, ambaye amemuamini Allah, yusalli, akawa anasali, yasalu llaha azza wa jalla, Akamuomba Allah mwenye nguvu aliyetukuka, fiha, katika wakati huo, shay'an, akaomba kitu, illa qudhiya lahu hajatuhu, isipokuwa atatekelezewa haja yake. Qala Abdullah, akasema Abdullah, fa ashara ilayya Rasulullah. Wakati nasema hivyo mtume yupo, akaashiria kwangu mtume wa Allah rehma na amani juu yake, akaashiria au baadhu saa. Yeye kasema jamani, kuna saa hilo, kama kaonesha saa moja eh? Haombi mtu jambo ila hukubaliwa. Mtume akamuashiria kwamba si saa zima eh? Ni baadhi tu. Tunafahamiana? Mtume akaashiria, anasema fa ashara ilayya Rasulullah, akaashiria kwangu mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, akaashiria kuonyesha ishara inayoashiria au baadhi saa, si saa nzima, au baadhi tu ya saa, kuonyesha kwamba ni baadhi, si saa nzima, kwa maana ni muda si mkubwa sana. Fakultu, nikasema sadakta, umesema kweli, au baadhi saa, kweli bwana, au ni baadhi tu ya wakati wa saa. Qultu, nikasema ayi saatin hii, haya ni muda gani huo ya Rasulullah? Qala, mtume akasema akhiru saatin min saati nahari, ni ule wakati wa mwisho katika min saati nahari, katika nyakati za mchana, ile saa la mwisho la kumalizia mchana. Kwa hiyo kama jua linatua 12:30, si ndio? Ndio mchana umeisha hapo eh? Kwa hiyo ni ile saa ambalo linamalizia na kutua nini? Na kutua jua. Na hadithi nyingi zimekuja kuonyesha hao ndio muda wenyewe hasa. Tupo eh? Na hata aya basi imekuja kuonyesha kwamba muda ni huo, kwa sababu aya imekuja fa idha, anasema idha qudiyat, anasema idha nudiya li salati min yawmil jumaa, itaponadiwa sala min yawmil jumaati, katika siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, kimbilieni katika utaji wa Allah, yani kwenye sala eh? Wadharul bai', si ndio? Acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mwajua, si ndio? Lakini akasema fa idha qudiyati salatu fantashiru, sala ikiisha chawanyikeni fil ardi wabtaghu min fadlillah, halafu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hiyo falah la'allakum tuflihun, makano shay la'allakum tuflihun, kwamba Allah kasema ili mufanikie. Kumbe falah ipo baada ya kumalizika nini? Swala, kwa mujibu wa aya wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihuna, mdhukuruni Allah kwa wingi ili mupate kufanikiwa na yenu. Na hii imekuja kuonyesha baada ya kufanyaje. Kwa hiyo ina maana wakati uko baada ya sala, si ndani ya sala au kabla ya sala. Lakini ziko riwaya nyingine jamani, tufahamiane uzuri. Kuna riwaya zaidi ya 30 kama si 40, kila moja inaonyesha muda wake, lakini riwaya nyingi zaidi, hapo ndipo zaidi. Tayari nafikiri. Aha. Kwa Mtume akasema akhiru sa'atin min sa'ati nahari, ni ile saa ya mwisho katika saa ya mchana. Qultu, nikasema innaha laysat sa'atu salati, kwa maana hiyo basi hiyo si wakati ule wa sala, kwa sababu wengine wanasema pale wakati wa swala Ijumaa anapokaa khatibu pale, ipo riwaya kama hiyo pia. Kwa akasema kwa maana hii inna laysat sa'atu salati, si wakati wa sala hii, si nyakati, yani hii saa, huu wakati upo katika wakati si ule wa sala ya Ijumaa kwa maana hiyo. Qala bala, akasema kwa nini bwana? Innal abda almu'min, hakika mja muumini, idha salla, atakaposwali, thumma jalasa, kisha akakaa kitako, maana kisha mwanza kuswali, la yajlisuhu, ikawa hakuna lililomuweka pale, illa salati, isipokuwa sala, fahuwa fi salati, huyo anahesabika yumo ndani ya sala. Yani wewe umekwenda msikitini kama ni Ijumaa, ukafika ukapiga salatu tahiyatul masjidi, ukakaa wasubiri sala, basi pia waitwa umo ndani ya sala. Kwa hiyo ikisema kwamba nyakati hii haimo ndani ya sala, Yawezekana, lakini pia inawezekana ikaambiwa imo ndani ya sala, hata kama ilikuwa ile sala ya Ijumaa bado iwe imekuja hapa kabla ya sala ya Ijumaa. Wewe madhali uliingia mapema ukasali salatu pengine ile ya tahiyatul masjid, ukakaa kitako, hakuna kilichokuweka pale ila unasubiri sala, basi we nyakati zile waambiwa uko ndani ya sala. Kwa hiyo ina maana kama nyakati itakuwa iko mida hiyo pia, ikisemwa kwamba hiyo nyakati imo ndani ya sala pia hujakosea. Tuko pamoja eh? Hadithi hii nayo rawahu Ibn Majah, imekuwa na Ibn Majah. Nyingine wa Abi Saidi, kutoka kwa Baba Saidi wa Abi Huraira pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kamtume rehema na yake amesema, inna fil jumaati saa, hakika katika Ijumaa kuna wakati, la yuwafiquhu abdun, hatouwafiki mja wakati huo, muslimu, mja ambaye ni Muislamu, yasalullaha, akamuomba Allah azza mwenye nguvu wa jalla na aliyetukuka, fiha, katika nyakati hiyo, khaira, akaomba kheri, illa a'tahu iyahu, isipokuwa hupewa kheri hiyo. Wahia, na akasema na wakati wenyewe, baada al-asri, upo baada ya salatu al-asri. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad. Kwa baada ya alasiri maana yake ndio hiyo wanachukuliwa kwa maana kule kwenye sala wapi. Kwa hiyo hii haijapingana na ile iliyosema kwamba saa la mwisho la kuishia nini, hazijapingana na hii eh? Kwa sababu baada ya alasiri maana yake bado ni baada hiyo alasiri, maana yake haikusema buaida alasiri, haikusema buaida alasiri. Ingesema buaida maana yake ni tasfira, ni pale kipita tu kidogo sasa imekuja baada, maana yake inawezekana hata baada ya muda mrefu kidogo, lakini ni baada ya alasiri. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmadi. Qala al-Iraqi, akasema bwana Iraqi, anasema sahihu, hadithin sahihi kabisa. Nyingine wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka Jabir alamridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume rehma na amani juu yake, mtume kasema yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, 12 saa. Yaumul jumaa, mchana wa Ijumaa, 12 saa, una saa 12. Mchana wa Ijumaa una masaa 12 saa, una masaa 12. Minha, katika masaa 12 hayo, saatun, kuna saa moja, la yujadu abdun, hatolipata saa hilo mja muslimu Islam, yasalu llaha taala, akamuomba Allah mtukufu, shaia, kitu, illa atahu iyahu, isipokuwa hupewa kitu hicho. Waltamisuha, akasema Mtume, itafuteni huo wakati, akhiru saatin ba'da al-asri, kwenye saa la mwisho baada ya alasiri, itafuteni hapo. Hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imam an-Nasai wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Hakim na Hakim, fil Mustadraki, katika kitabu chake Hakim kinaitwa Mustadrak al-Hakim. Wakala, na akasema sahihun ala sharti Muslimi, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Muslim, lakini wahassana al-Hafidhu isnaduhu, wahassana al-Hafidhu, akasema kuwa ni hasan, hafidhu huyo akasema ni hasan isnaduhu, sanadi yake ni hasan, fil fathi, katika Fathul Bari bila shaka. Nyingine wana Abi Salama, kutoka kwa baba Salama bin Abdirrahmani huyo radhiallahu anhu, anna nasan, hakika watu, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba mtume rehma na amani juu yake, ijtamau, walikusanyika sehemu, fatadhakaru saa, wakawa wanakumbushana na kutaja saa, wakati, alati, wakati ambao fi yaumil jumaa, ulioko katika mchana wa Ijumaa. Wamekaa sehemu wanaongelea nyakati kwenye Ijumaa, jamani, kuna wakati ni hivi ni wanazungumzia wakati. Fatafarraku, Walam yakhtalifu annaha akhiru saa, basi wakakaa pale wakajadili, mwisho wake fatafaraku, wakachawanyikiana pale, yani wakaondoka tena pale. Walam yakhtalifu, na hakuna sahaba aliyetofautiana na wenzake kwamba annaha akhiru saati min yaumil jumaa, ya kwamba hiyo saa iko katika wakati wa mwisho wa siku mchana wa Ijumaa. Manake wote wamekaa pale, wameondoka wote, kila mmoja wanakubaliana kwamba huo wakati uko mwishoni mwa mchana wa Ijumaa. Hakuna aliyekuja akapinga kwamba haiko hivyo. Tukasema kwamba riwaya za nyingi zinaonyesha kwamba ule wakati wa siku ya Ijumaa ambao ukiomba wapewa zaidi ni ule wakati wa mwishoni, na hatuombi si tuomba pale khatibu pale ud'u rabbakum, si ndio? Wa antum muqinuna bil ijaba, ndio utakuta tunatu. Sasa wewe omba nyakati zote, kila hadithi ilivyotaja wewe hizo nyakati zote wewe omba, basi utakuwa hujakosa, lazima utakuwa mpatia, unaipata wakati. Naam. Hadithi hii rawahu Saidu, ameipokea bwana Saidi fi sunanihi, katika sunani yake. Wasahahahu al-Hafidh fi al-Fath, na akaisaisha Hafidh bin Hajar bila shaka katika Fathul Bari. Wakala Ahmad bin Hanbali, akasema Imamu Ahmad bin Hanbali akasema aktharul ahadith, hadithi nyingi zaidi fi saa, zinazozungumzia nyakati allati ambayo yurja fiha, patarajiwa kwenye nyakati hiyo ijabata dua, kujibiwa dua. Basi hadithi nyingi zimekuja kuonyesha annaha baada salati al-asri, ni kwamba muda huo uko baada ya sala al-asri. Wayurja, na panatarajiwa sana baada zawali shamsi. Yurja hiyo inatarajiwa baada ya kupinduka jua adhuhuri pale ikipinduka jua pepa anatarajiwa na pale ndipo baada zawali shamsi, yani baada ya kutenguka jua pia yurja, patarajiwa na hapo kwamba napo huo wakati ndio pia. Wa amma hadithu Muslim, ama hadithi ya Muslim wa Abi Daudi na Abu Daudi an Abi Musa, iliyopokelewa na kusimuliwa na Abi Musa radhiyallahu anhu, annahu, ya kwamba yeye Abi Musa samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, yakulu fi saati aljumaa, akisema kuhusiana na hiyo saa ya Ijumaa, akasema hiya ma baina an yajlisa alimamu, saa hiyo iko pale ma baina an yajlisa, baina ya kukaa kitako alimamu pale, manake khatibu anaposimama akahutubu, alafu akamaliza hutuba ya kwanza akakaa kitako pale alipokaa kitako kabla kunyanyuka kwenda hutuba ya pili. An yajlisa al-imam, yani anamaanisha ala al-mimbar, pale anapokaa kitako imamu juu ya mimbar, unaanzia wakati hule ila an tuqdha sala, mpaka kumalizwa kwa sala. Si kwamba akishanyanyuka tu basi, inaanzia pale mpaka sala inamaliza kuswaliwa. Riwaya hiyo inasema hivyo. Lakini fakadi aalla, hadithi hii inazungumzia wakati ule wa khatibu anapokaa kitako. Riwaya hii fakad uilla bil ittirabi, imetiwa illa, ni maalul, na illa yake ni muttaribu, ni hadithi muttaribu wal inqita. Kwa hiyo ina ila mbili, ila ya kwanza ni muttaribu na ila ya pili ni munqati, sio muttasili sanad. Hii inazungumzia muda baada ya imamu kukaa kitako khatibu, ni riwaya ipo, lakini ina ila hizo mbili. Tuko pamoja? Namba tatu, tuko na Ijumaa fadhila zake. Istihbabu kathratu salati wa salama ala rasuli sallallahu alaihi wasallam lailatal jum'ati wa yawmuha. Istihbab, inasuniwa kathratu sala, kukithirisha kumswalia, wassalam, na kumtakia rehma, Ala rasuli, kumtakia swala na kumswalia mtume, lailatal jumaa, kuanzia usiku wa Ijumaa, wa yaumuha, na mchana wake. Kuna sunna kubwa sana ya kukithirisha kumswalia mtume, kumtakia salatu na rehma na amani, kumtakia rehma na amani mtume, yani kumswalia mtume kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wake. Ndiyo maana kuna watu wakatunga hadithi jamani, ni hadithi ya kutungwa lakini ina hikima ndani yake. Tuko pamoja? Ni hadithi ya kutungwa lakini ina hekima. Sina maanisha kwamba ndio inakubalika, nifahamike vizuri. Yale maneno ni maneno ya hekima. Kuna hadithi wanakuambia an-naumu al-alimu afdalu min 70 rak'atin jahil, au kama qalu. Mshasikia hadithi kama hiyo eh? Usingizi wa mwana wa chuoni ni bora kuliko rakaa sijui 70 sijui 80 za mtu mjinga. Hadithi ni ya kutunga lakini maneno yana hekima. Haya maneno yana nini? Yana hekima. Kuonyesha kwamba wewe unaweza ukaswali rakaa 70 lakini kwa sababu una elimu ukavuruga vuruga tu usipate kitu. Lakini alimu aliyelala ya koroma kalala kisunna, au sio? Kalala kisunna kwa sababu anajua sunna za kulala, alale vipi, atie udhu kwanza, akishatia udhu alale upande gani, asome dua gani, alale vipi. Kwa hiyo usingizi wake alipwa tu, wewe pale wapiga rakaa lakini huna kitu. Sasa haya mambo haya saa nyingine jamani yanatukosesha thawabu sana, kwa sababu tunakosa kujua kitu kinaitwa aulawia. Kuna vitu katika sheria vinaitwa aulawia, na kuna somo kabisa fiqhul aulawia, eh? Sheria ya kutambua aulawia, vipaumbele, kwamba unatakiwa ujue, uwe na elimu ya kujua kwamba ibada hizi, kama tulivyoona kwamba siku haziko sawa sawa, kwamba Ijumaa ni bora kuliko masiku yote mpaka Eid al-Adha mpaka Eid al-Fitr. Tumeona riwaya, tuko pamoja eh? Na nyakati pia haziko sawa. Tumeona kwamba kumbe kuna nyakati hiyo nyakati ukiipata hiyo ukamlalamikia Allah jambo, hurudi. Lakini hata hizo amali pia haziko sawa sawa kiubora na kusudia. Na yawezekana ile amali ambayo ni bora, lakini kuna wakati fulani hiyo itakuwa si bora, itapitwa ubora. Hili tulijue kwamba sheria iko hivyo. Si kwamba kwa kuwa mali fulani ni bora tu, ni bora inabakia kuwa bora tu. Hapana. Kuna baadhi ya wakati ile bora inakuwa si bora, nyingine ndiyo bora zaidi. Yani ibada kisheria zimegawika aina mbili. Kuna al-ibadatul muwakkata na kuna al-ibadatu ghairul muwakkat. Kuna ibada ambazo zimeekewa wakati kwamba utekelezaji wake lazima uitekeleze kwenye muda fulani, imepangiwa wakati kwamba hii ibada hii ina muda, muda wake ni huu, huwezi kutekeleza mpaka ule muda ufike. Tuko pamoja? Na kuna ibada ghairu muwakkata, hazina nyakati. Kwa mfano sadaka. Sadaka ina wakati. Watakatoa sadaka uone jamani, saa tena nasubiri nitoe sadaka, wasubiri muda ufike wa kutoa sadaka. Kutoa sadaka hakuna wakati, wakati wote watoa tu. Unapoamua kutoa unatoa. Lakini kwa mfano sala, sala ina wakati, huwezi ukajisalia salia tu. Huwezi ukajisalia dhuhuri kabla muda wake kufika. Huwezi kujisalia alasiri kabla muda kufika. Au huwezi kujisalia sala nje ya wakati wake. Huwezi kufanya hivyo. Kuna muda imewekwa. Hizi zinaitwa muwakkata. Tuko pamoja eh? Sasa zile ibada ambazo ni muwakkata Hata kuwe na ibada gani ambayo ni bora kuliko ile, lakini madhali huu muda ni muda wa ibada fulani, tupo eh? Basi hiyo ibada hiyo haitapitwa ubora, madhali ile ndio iko kwenye nafasi yake. Bado sijafahamika. Yani kwa mfano swala ya dhuhuri, sawa eh? Tumeona huko nyuma tulikopita kwamba Allah alisema hafidhu ala salawati wassalati lusta wa qumu lillahi qanitina, si ndio? Kwamba tukaona kwamba sala ya alasiri imepewa ubora zaidi, ndio salatu lusta, si ndio? Lakini hiyo swala la alasiri ni bora kwenye wakati wake, haitakuwa bora kwenye wakati wa dhuhuri. Ikiwa kwenye wakati wa dhuhuri pale bora ni ile ambayo iko na wakati wake. Tuko pamoja? We nyumbani kwako bwana, yote hata akija rais jamani, nyumbani kwako wewe ndio mbora bwana wewe, au uongo? Tena mtu utamwambia tu bwana wewe, hapa niko kwangu bwana, usiniletee za kuleta, niko kwangu, kwa sababu uko kwenye mamlaka yako. Hakuna mtu atakuwa kukuzidi wewe ambao upo kwenye maeneo yako. Kwa hiyo alasiri pamoja na ubora wake, lakini haitaipita adhuhuri ndani ya wakati wa adhuhuri ambao si muda wake. Tupo? Kwa hiyo na hapa twaona kwamba kumbe kuna sunna ya kuswalia Mtume sana na kumwombea rehma na amani kwenye usiku wa Ijumaa na mchana wake. Kwa maana hii ibada ya kumswalia Mtume ni nyakati zozote wamswalia, lakini kwenye wakati huu, siku hii imewekwa kama mahsusi kwamba kwenye ibada hii hasa ndiyo hasa. Nafahamika? Kwa maana hiyo hakutakuwa na ibada yoyote ukiacha zile sala kwenye nyakati zake itaipita salatu nabii kwa fadhila kwenye siku hiyo ya Ijumaa. Yaani kwa mfano wewe usiku wa Ijumaa ukamate msafu usome kitabu cha Allah subhanahu, ni thawabu nyingi. Maana tumeambiwa kwamba harfu moja inatamkwa kullu harfin kwa mema 10, si ndio? Tena akasema sisemi kwamba alif lam mim harfu, akasema bal alif, alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfu, moja kwa 10 kila herufi, na unaweza kuzidi hapo kutokana na usomaji wako vizuri zaidi. Lakini pamoja na fadhila za kusoma Qur'ani sana kwa usiku wa Ijumaa na mchana wake, wewe ukikaa na mtu masaa mawili umekaa na mwenzako masaa mawili, wewe soma Qur'ani tu na kakaa na mswalia Mtume tu akupita. Kwa sababu mimi nasoma Qur'ani, akupita. Kwa sababu ule muda zaidi umepangiwa zaidi kwamba ibada yake hasa tukufu ni nini? Labda uitoe Suratul Kahfi tu. Suratul Kahfi nasi imekuja kusomwa Ijumaa, si ndio? Tuko pamoja jamani? Ndio maana tukataka tusome tujue aulawia. Kuna wakati inawezekana ibada fulani ikawa bora, lakini fulani si bora kwa pale. Lakini ukitoka pale, ile iliyokuwa bora wakati huu ikiingia kwenye maeneo mengine, ile itakosa ubora, inaweza kuwa bora nyingine. Yani yakhtalifu biikhtilafi zamani zinatofautiana kwa mujibu wa zama, kwamba ile iliyopangiwa wakati wake basi kwenye wakati wake ndiyo bora zaidi kuliko nyingine yote ambao si katika ule muda wake. Kwa tunatakiwa tufanye salatu wassalamu ala nabii kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, utavuna fadhila nyingi sana. Sijasema Qur'ani kusoma haramu, nifahamike. Maana sasa unataka yule kasema Ijumaa bwana mtu kusoma Qur'ani hupate thawabu. Sijasema hivyo, wanisingizia na sikusamee. Wapata thawabu kusoma Qur'ani Tena kwa mujibu wa harfu biashri amthaliha na zaidi, lakini atakayemswalia mtume atakupita, kwa sababu ndo muda wake. Hatufanyi hivyo, si ndio?
Hatufanyi. Nakuta tuna sisemi kwamba labda kama tunadharauliana, manake mimi naogopa hata kusema hapa, sije nikafahamika vingi, sijui kama nitaeleweka, sijui vipi. Ijumaa utakuta hata ukikuta msikitini watu wamekaa mapema sana, wapo tupo. Basi unakuta wengi wamekamata nini? Jamani, fahamika uzuri, sina maana kwamba nadharau kusoma Qur'ani, la. Takamata mtu kwenye kusoma Qur'ani bale kuanzia kama kaingia saa 4 mpaka hatibu anapanda, anafunga kishapata juzuu 10 kama ngapi, mashallah. Lakini kama kuna mtu alikaa muda kama huo uliokaa wewe, yeye akawa ulimi wake unamsalia mtume tu, shekhe, mkiondoka hapo yeye kakuzidi sana, kakuzidi sana, kwa sababu yakafanya kile kilichokuwa bora zaidi kwa wakati ule.